Hello taifa la amani na upendo, nazungumza nanyi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ardhi ya kwake Mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi hapa nchini Uganda tunayo furaha kuamka salama leo, siku ya mechi kipute cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa katika uwanja wa St Mary Kitende itakwenda kupigwa mechi ya kibabe kwelikweli. Wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnyama Simba Lunyasi ataingia vitani hapa dhidi ya Vipers kwenye ardhi ya kaka General Yoweri Kaguta Museveni. Na furaha kuungana na Watanzania wenzangu mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari baada ya safari ya takriban siku mbili wamekwisha kuwasili hapa Kampala, Uganda rasmi kuelekea kwenye mchezo huo. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Karibu tuzungumze na Watanzania mashabiki wa Lunyasi ambao tayari wamekwisha kuianza shughuli ama safari, tayari shughuli imeanza. Bana vipi? Mbona kama mmepoa? Mbona kama mmepoa? Mbona kama mmepoa?
Kwa nini sisi tupoe?
Kwa nini upoe?
Kwa nini sisi tupoe?
Mambo mazuri.
Hatuwezi kupoa. Leo Vipers hizi anachezea hizi, hatuna mjadala, tumekuja kwenye kazi sisi.
Mbili. Bwana Mwakitalima, wasalimie kwanza Watanzania.
E bana, Watanzania agabachi, sisi tumo basebo, tuli wano basebo, tupo Uganda, tupo tumekuja kupambana. Leo tunakuja kuwaonyesha Vipers nini tunakitaka kwenye klabu bingwa. Tumepoteza mechi mbili, sasa leo tunakuja usiku wa deni au kawii kucha.
Hatimaye kumekucha.
Kumekucha.
Bana Mwakitalima anakuambia tayari hatimaye kumekucha, lakini huku kuna mambo mengine yanaendelea. Dada, mambo? Mambo mazuri, tuangalie kule kabisa.
Popo. Mambo mazuri sana sana.
Unaitwa nani dadangu?
Kwa majina naitwa Sumta.
Sumta, wewe umetokea Dar es Salaam ama?
Mimi nimetokea Zanzibar na niko katika tawi la Kapu la Magoli na nimekuja kwa ajili ya kuwaunganisha wenzangu kuangalia Simba yetu. Popote ilipo Simba sisi tupo.
Vibe liko namna gani? Tumesaliwa na masaa machache hivi kuelekea muda wa mechi.
Kwanza kabisa hatujalala. Tumelala saa 10 alfajiri, saa 12 tumeamka na sasa hivi bado kama dakika 10 tunaenda kuwatembelea wachezaji wetu.
Kwa hiyo mambo yako mukide.
Mambo yako mukde mukde mukde.
Kwa Watanzania wajue huku vibe kama lote.
Oh!
Bana, hivi ndivyo ambavyo Watanzania mashabiki wa Simba. Mambo mzima?
Poa poa.
Uko vizuri?
Wapi kabisa.
Yaani umeshindwa kukaa mpaka umesimama.
Niko vizuri.
Uko vizuri?
Ndio jua nipo hot hot ninavyokuambia, yani nasubiri muda tu.
Joto linazidi kupaa.
Yaani nakwambia siogopi wala sijali, kama niko Tanzania vyo kumbe niko Uganda.
Wewe upo Uganda lakini kama uko Manzese.
Yaani kama niko Manzese Backtown tunanivae Bakhresa wanangu kama wote ninapokuambia hapa natamba nakwambia. Yaani hapa mtaani hapa natamba mimi tu toka jana usiku mpaka sasa hivi, yani siogopi wala nini yani. Yaani kama Simba vya achagui popote anatamba. Popote.
Achagui msitu.
Hatuogopi, yani hatuogopi wala nini, na watu wazi.
Kinyama chochote kile kilichokuwa mbele yake.
Tunapiga yani ndio tuna hasira kama zote, yani makucha hivi yani ninavyokuambia hatari.
Kwa hiyo Vipers,
Wajiandae, wajiandae, bado masaa kadhaa tu hapa ninavyokuambia. Hivi wenyewe hapa tunaenda kupiga jaramba, tunatembea tunaenda zetu huko huko juu.
kwa hiyo kuonyesha Waganda kwamba shughuli ya Tanzania imefika mjini hapa.
Yaani hatuogopi. Yaani imeisha hiyo babu, ninavyokuambia imeisha, haina ugaigai, haina pambamba.
Joto.
Yaani kama kawaida.
Pumzi ya moto itamkuta.
Mwanangu hatuogopi. Kama wote hatuogopi, hatuogopi.
Hamna wasiwasi wote. Matumaini yako bie.
Yaani yako bia pointi 3 lazima, na tukitoka hapa naye fuata naye pointi 3 lazima. Yaani lazima tuende makundi, tunakwenda.
Hatua inayofuata robo finali mnaenda.
Tunakwenda. Yaani tunakwenda kibabe.
Bana, mimi nikushukuru sana. Bana, bado tupo nchini Uganda. Bana, vipi ndugu yangu?
Poa poa.
Shwari? Mambo mazuri?
Shwari kama kawaida.
Unaitwa nani bana?
Mimi naitwa Remi ila nimejibatiza najiita Mchaga maana ndiko nilikotokea Uchagani.
Uchagani. Bana, safari umeianza Dar es Salaam.
Yeah. Yeah, nimeanzia Dar es Salaam.
Tuambie toka umeanza Dar es Salaam safari mpaka hapa umekwisha kufika Kampala, mambo yakoje? Unaonaje kwanza hali ya hewa ya Uganda? Matumaini yako yakoje?
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tulianza safari Dar es Salaam salama na tumefika Uganda salama. Hatujakutana na changamoto yoyote njiani. Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumefika salama na sasa hivi kama unavyoona unatuhoji hapa tumekaa Uganda.
Mmemka mkamukide.
Tuko Mokide kabisa.
Hamna wasiwasi kabisa.
Hatuna wasiwasi kabisa.
Matumaini yako yako vipi?
E bwana, matumaini yangu mimi ni waambie tu Watanzania na wanasimba wote kwa ujumla duniani kote, Simba iko robo finali sasa hivi.
We.
Tunachukua alama 3 hapa, huyu Vipers tunampiga goli 2, anakuja kwa Mkapa anakula chuma 4. Unaelewa, zinakuwa alama 6 hizo.
Sita za kwake anabeba hizo.
Anakuja Horoya pale tunamchapa goli 4 kwa sababu yeye alituonyesha dharau akatufunga goli 1 kwao. Kwa hiyo akija kwa Mkapa anakula 4.
Tunakuwa na 9. Sisi tunaenda kumaliza game huko na Raja. Raja tunaenda kuhitimisha tu pale, tunahitaji ushindi. Tukishindwa basi sare. Hata kitufunga lakini tayari tushaingia robo final.
Alama 9 zile robo finali.
Robo final tumeshaiona.
Matumaini yako juu kweli kweli.
Sisi sio matumaini yako juu. Sisi tuko robo final sasa hivi.
Kwa pamoja na kupoteza michezo miwili, lakini wana Simba mnajiona nyewe wale.
Sisi tuko robo finali. Nikumbushe, tuliwahi kwenda AS Vita tukapigwa chuma 5, tukaenda Uarabuni tukapigwa chuma 5, tukaambiwa tushapotea.
Lakini wale.
Lakini mwisho wa siku kule robo finali.
Kwa hiyo Watanzania wanajua kwamba Simba haipo hapa, iko mbele.
Iko kule robo finali bwana.
Bwana, nizungumze na ndugu yangu hapa. Bana, vipi ndugu yangu?
Shwari, mambo vipi?
Mambo mazuri? Unaitwa nani bwana?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Naitwa Abdalla Mvimba kutoka tawi la Wekundu wa Terminal.
Wekundu wa Terminal. Wekundu wa Terminal Ampoi Amboi. Tuambieni namna ambavyo mlivyokuwa na matumaini baada ya kufika hapa Uganda.
Matumaini tulianza tokea siku ya Simba Day, sababu malengo wachezaji wote waliitwa uwanjani pale, tukaseti malengo pale pale uwanjani, malengo ya Simba msimu huu kwenda nusu finali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, malengo yamekamilika. Leo tumekuja Uganda, tumeanza vibaya mechi mbili, tumekuja Uganda hapa ndo tunaanza shughuli yetu. Waswahili wanasemaga kauli moja tu, mwanamke anaolewa nyumbani kwao. Sisi tumekuja kuchukua mke hapa, hatuna chengine. Tunachukua pointi 3 Uganda, tunarudi Dar es Salaam, Vipers tunamchukua tena 3, anakuja Uroya, tunachukua 3, tuna 9, tuenda Arabuni tukuitangaza nchi, tu visit Tanzania.
Kwa hiyo unataka kuniambia mko ukweni.
Tumemaliza kazi. Huku tuko kwenu tumekuja kuchukua mke. Wewe mwenyewe si umeoa? Mke wako umemchukulia wapi?
Ukweni kwao ndio mnaenda kuchukua.
Ndio sisi tumekuja kuchukua mke huku. Huku tumekuja kuchukua mke.
Kwa hamna wasiwasi.
Hatuna pressure yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja salama, tunarudi salama na pointi 3. Hicho ndio kitu cha muhimu. Do or die.
Mnyama yule robo finali.
Mnyama moja kwa moja nusu finali. Tofauti yetu na wale ni malengo tu. Si malengo yetu nusu finali. Ndio uzuri wa Simba. Simba so unajua unapoongelea Simba unaongea top 10 ya Afrika.
Wengine wanataka kuvuka.
Sasa top 10 ya Afrika lazima tuone malengo tofauti na watu wengine wengine.
Kwa hiyo haujilinganishi na vitimu vingine vingine vidogo vidogo.
Hatuwezi kujilinganisha. Juzi katufunga pale uwanja wa Taifa, katufunga Arajiga, ndio timu ya kwanza Afrika. Yaani maana yake imekutana timu ya kwanza Afrika na timu ya 10 Afrika. Tumekutana pale kwa Mkapa. Ndio maana tumefungwa, tumemaliza, tumepiga makofi. Ndio mpira jinsi ulivyo. Ila kila mtu asisahau malengo ya Simba msimu ni nusu finali. Yale ndio malengo tulijiwekea kwenye Simba Day. Yaani maana yake wala tuzuiliki.
Hampimiki, hamzuiliki.
Simba nguvu moja mwanzo mwisho.
Unstoppable.
Jioni tutaonana shehe.
Baada ya mchezo unaziona ngapi?
Baada ya mchezo, yani
Maana Watanzania mmekuwa na utaratibu kama kuziona ona hivi. Wewe unaziona ngapi?
unaambiwa kula ni kula tu, bora ushibe. Pointi 3 muhimu ndio tunataka sisi.
Leo yani bora ushibe tu. Haijalishi umekula nini.
Bora shari kuko sitaki shari. Sisi tunamaliza na alecheza kacheza, alishinda kashinda.
Aliyekula kala. Bwana, ndivyo ambavyo wanazungumza hapa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba asubuhi ya hivi leo, Jumamosi ya Februari 25 hapa katika nchi hii ya Uganda. Maandalizi yao ni makubwa kweli kweli, wana morali baada ya kuingia hapo jana ama kuwasili hapa Kampala, wameamka vizuri, na wakati huu unavyozungumza nayo wako maeneo fulani hivi wanatafuta zao kifungua kinywa tayari rasmi kuanza kuonyesha lile vibe la tangaze la Kigoma cha Ahmed Ally na kuwaonyesha Waganda kwamba Watanzania wako hapa, mnyama Simba yuko hapa, na pale katika dimba la St Mary watu wajiandae, wana Vipers wajiandae kwa sababu mnyama Lunyasi Simba asiyeshindika yuko hapa Uganda. Matumaini yao ni kwamba wanajiona wako hatua ya robo finali. Itakuwa namna gani? Tunasubiri dakika 90 zinazotaraji kuanza majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa kutoka hapa Uganda, niko pamoja na Jafet wa Mipango. Salia nasi.